Picha yetu inaanzia hapa kwa bibie mrembo Vera, anakuja kwa mpenzi wake anaitwa Nathan, anamwambia uko bize mpenzi wangu? Jamaa akasema hapana, siko bize. Akachukua kompyuta akaweka pembeni. Vera akawa anamsogelea mpenzi wake Nathan, akampatia kisi, lakini mara baada ya kisi akamuuliza, hivi unaona nini katika macho yangu? Akasema naona uzuri tu ambao umejaa na kushamili nuru ya pekee katika mwonekano wako. Kiukweli nakupenda sana na sijawahi kupata mwanamke mzuri kama wewe, na kwa uzuri wako sitamani hata ufanye kazi yoyote. Kwa hiyo humu ndani, hata kuhusu masuala ya mazima ya kupika, nitamwajiri mtu ili mradi aweze kupika. Bibi anasikiliza, anasema ndio, kiukweli yani sijapata kuona mwanamke mzuri kama wewe, nakupenda na milele nitakuwa na wewe. Kwa hivyo sio muda mrefu, jiandae uwe mke kamili, kwa sababu sitaki nikuchezee. Bibi akasema jamani, yani ukiongea maneno hayo mazuri ya kunisifia napata hamu kabisa. Akamkisi. Ni wapenzi wanakula burudani kama hivyo. Lakini asubuhi akamwambia, sikiliza mpenzi wangu, leo nataka nikusurprise. Akamwambia sawa, surprise gani? Akamwambia muda mrefu sijakuandalia chakula. Akasema hebu acha matani, kwa hiyo nataka nipikie. Akasema ndio, nataka nikupikie chakula kizuri na uzuri tayari nimeshakiivisha, kwa hivyo tarajia kukionja. Akasema basi sawa, nasubiria, na kama kitakuwa kibaya nitakucheka. Akasema haina shida, chakula chenye hiki hapa. Akasema kwa hiyo ushakiandaa tayari? Akasema ndio, chakula kipo tayari, hebu fungua basi. Ile kufungua, oh my God, ndani ya poti kuna pete ya uchumba. Anamwambia hiki ndio chakula cha penda nao na nimekuivishia wewe kwa sababu nakupenda sana sana sana, nahitaji uwe mke wangu. Please, naomba useme yes for me. Je, umekubali kuwa na mimi kama mme wako katika maisha yako? Bibi akasema yes, nimekubali bila shaka yoyote. Kikweli siamini. Jamaa akamvisha pete hapa bibie Vera, akamwambia kikweli, yani nimefurahi na nina furaha ya ajabu mpenzi wangu, hebu njoo basi. Akamkumbatia. Bibie kapewa uaminisho ya kwamba ndoa sasa inaweza ikakaribia muda wowote. Kama michache baadaye tunamwona jamaa hapa Nathan ameshamuoa tayari, ndoa amepita. Anamwambia basi njoo tujiandae kuondoka. Bibi anakuja hapa kavaa kiheshima kweli kweli. Jamaa anamwangalia anamwambia sasa ndio umevaa mavazi gani haya? Bibi ikabidi ajiangalie akasema mbona haya ni mavazi mazuri, mavazi ya heshima. Jamaa anasema ina maana unataka utoke ukiwa umevaa mavazi ya namna hiyo, hivi unajielewa kweli? Bibi akawa anashangaa, jamani, kwani mimi nimevaa kitu gani kibaya? Akamwambia sikiliza nikwambie, hayo mavazi kiukweli yamekuchukiza, haujapendeza, na siwezi nikatoka eti kutembea na mwanamke umevaa mavazi ya namna hiyo, aliyekuwa mimi hadi yangu ni tajiri, wanajua mwanamke wangu mapigo yake yapoje. Akasema sikiliza nikwambie, mimi nishakuwa mke wako wa ndoa, kwa hivyo siwezi nikavaa vimini tena. Akamwambia hapana, vimini na nguo fupi ndizo ambazo mimi nazipenda, nahitaji uvae nguo hizo nikiwa natoka na wewe. Bibie akasema hapana, kuvaa vimini tena haiwezekani, nilikuwa navaa enzi za zamani, kwa sasa nimeamua kubadilika na hivyo natoka hivi hivi. Bwana, asubuhi hii hapa jamaa yuko na rafiki yake hapa anaitwa Patrick. Kidogo shemeji yake akaja amevaa mavazi ya heshima kweli kweli. Jamaa Patrick anamwangalia anacheka, kisha anamwambia da, rafiki yangu kiukweli shemeji umepata. Akamwambia sio nimepata, hapa nimepatikana, yaani haendi katika mapigo ambayo mimi nahitaji. Akamwambia sikiliza nikwambie, haya ndio mavazi ya heshima ambayo mwanamke wa ndoa anahitajika avae. Akamwambia rafiki yangu acha matani bwana, mavazi gani haya? Yaani unavaa mavazi hata ukitoka nayo unapata aibu. Akamwambia sio aibu, huyu ni mwanamke wa ndoa, kwa hivyo lazima avae mavazi haya. Akasema ndoa gani? Ndoa ni mwamuzi mwanamme, kwa hivyo hawezi akanipangia yeye avae kitu gani. Mimi nataka avae vimini. Jamaa akawa anacheka, anajua jamaa anakosea, lakini ndio hivyo, anapenda mke wake avae vimini, lakini mwanamke hataki. Karudi ndani usiku hapa, akamkuta bibie kavaa mavazi yake ile ile mirefu. Anaambia uko mpenzi wangu? Wasema ndio nipo. Akamwambia basi sogea tukae wote kitandani, au unasemaje? Nataka nikuambize kitu cha muhimu sana leo na napenda unisikilize. Akasema kitu gani hiko? Hebu njoo basi uniambie. Jamaa akasogea akamwambia, sikiliza mke wangu, unajua mimi napenda uvae vimini na sio mavazi yako hayo marefu, unajidai ya heshima, lakini mimi naona kwangu hayakupendeza. Akasema wewe mwanamume una shida gani? Akasema sina shida. Akasema sikiza nikwambie, mimi niliweka agano na kiapo ya kwamba nikiolewa lazima nivae katika vazi la heshima. Umeiona hii pete ya ndoa hii, inamaanisha ya kwamba nimebadilika. Nilikuwa kweli mjinga, nikawa nafanya uchafu, sasa nimebadilika, umenioa, nataka niishi katika misingi ya uchamungu.
Jamaa akachoka, lakini anamsisitiza bibi akasema, hapana, sitakubaliana na wewe na niache kwanza nianze kufanya maombi. Bibi akaanza kupiga injili hapa. Jamaa akasema, do, hapa kazi ipo. Itakuwaje? Asubuhi yuko hapa jamaa nje, ni bosi, yuko zake ndani ya gari, kuna pisi moja imevaa vimini hapa, akaiangalia. Mkewe kidogo anakuja, jamaa akakodolea macho ile pisi kweli kweli, haelewi. Ndio pisi ambazo nazipenda. Yaani akimwona mwanamke amevaa vile, jamaa anachanganyikiwa. Mwanamke anamuuliza, vipi unaangalia nini? Akasema, naangalia kitu ambacho macho yangu yanapenda na sitaki unisumbue. Bibi anashangaa, unasemaje? Nisikusumbue? Ina maana unaangalia mwanamke wengine mbele yangu, hiyo ni heshima gani? Akasema, hiyo ni heshima kwa sababu nimekwambia ubadilike, uvae vile ambavyo mimi nahitaji. Wewe unanivalia mago yako hayo marefu, nafikiri tutaenda wapi? Nikitaka nitoke na wewe kwenda kwa marafiki zangu, watanichukuliaje? Mimi ni mtu na pesa zangu bwana, nataka uvae vile ambavyo nahitaji. Usiku hii hapa bibie akaja hapa akamwambia, hebu sogea basi hapo pembeni na mimi nitaka nilale. Naona uko busy na simu. Ikabidi bibi alale, akageuka upande wa pili, kakerwa na yale maneno ya mchana. Jamaa ikabidi amweleze, sikiliza mke wangu, unajua kiukweli mimi nilikupenda mwanzoni kwa sababu nilikukuta umevaa vimini na yale mavazi ndio yalinivutia sana kwako. Bibi akaamua amke. Akamwambia, kwa hiyo wewe unapenda mwanamke akae uchi ndio nafurahi? Akasema, sikiliza nikwambie, yani mimi macho yangu yanapenda mwanamke avae mavazi hayo, hata humo ndani univalie vichupi nini, ndivyo vitu ambavyo mimi navipenda. Sasa wewe nimekuoa unaanza kubadilika, unanivalia manguo marefu, wewe unafikiri mimi moyo wangu utakuwaje? Sina hisia tena na wewe kwa sababu nilikupenda kutokana na yale mavazi ambayo ulikuwa umeyavaa mwanzoni, vimini, yani vitu kama hivyo ndivyo ambavyo mimi navihitaji. Akasema, sikiliza nikwambie, na mimi ni mwanamke, niliweka ahadi kwa Mungu wangu kwamba nitabadilika. Akisema hakuna kubadilika, lazima nibadilike, sitavaa vimini tena, mimi mke wako wa ndoa, kuanzia leo nitavaa vazi la heshima. Bwana wanawake mjifunze kuishi na wanaume namna ambavyo wanapenda. Jamaa asubuhi leo yuko hapa anabadilisha picha, akatoa picha ya mke wake wa ndoa akaweka picha lingine la ajabu ajabu hapa. Rafiki yake yupo anamuuliza, oya rafiki yangu vipi bwana, mbona unabadilisha picha za ndoa? Bora hata ungeweka picha ya mke wako. Akasema, bwana leo nina ugeni. Akasema, ugeni gani? Akasema, bwana nina ugeni, mpenzi wangu fulani anakuja kunitembelea na leo mke wangu hayupo, kwa hivyo sitaki ajue kama sijui nina ndoa sijui na nini, kwa hivyo mpenzi wangu akija hapa leo nitaenjoy naye. Mke wangu amenichosha na mavazi ya ajabu ajabu ambayo ananivalia, kikweli sina hisia naye kabisa. Kidogo mlango nagongwa hapa. Akasema, sasa sikiliza, mimi napanda juu, mkaribishe huyo shemeji yako mpya. Mchepuko unakuja hapa. Huo mchepuko upoje? Jamaa Patrick anaenda kuukaribisha, ile kufungua da bwana, bonge la pisi limevaa vile ambavyo jamaa bosi anapenda, nguo ina mipasuo ya kutosha, mipaja iko nje, basi yeye ndo anafurahi. Jamaa akasema karibu. Jamaa yuko juu huko, si muda mrefu atakuja kufata, kwa hivyo leo na imani mtaenjoy sana. Kidogo kweli Mr. akaja hapa. Alipofika akasema wow, hii ndio kitu ambacho mnahitaji. Kiukweli amependeza sana mpenzi wangu. Kama angalia chini hadi juu, akamwambia leo na imani nitapata vitu vizuri zaidi kwako. Anamchukua na kumpendesha juu. Je, atalala naye katika kitanda cha mke wake? Ngoja tuone. Jamaa anawasisitiza, jamani, amani huko itawale. Bibi yuko ndani, bonge la jumba kweli kweli, kampeleka katika kile kile chumba cha mke wake wa ndoa. Bwana, hii ni dharau. Naambia sikiliza, mimi nahitaji ngono tu hapa leo, yaani nipate penzi kweli kweli kutoka kwako, ni enjoy. Wanaanza kufanya mambo yao, lakini wakati wanaendelea, jamaa ikabidi avue nguo. Kipindi anavua nguo, bibie anakoloma hapa kama kuna kitu fulani kimemkaba katika koo lake, anahangaika kweli kweli. Jamaa anaanza kushangaa, wewe bibie una shida gani? Anamuita rafiki yake, oya, kuna shida huku imetokea. Bibi anamwambia, hebu nenda kule kanifuatie dawa zangu katika kipochi. Anakuja hapa anapekua kipochi kile, bwana hakina dawa. Sasa mbona dawa hamna humu? Ikabidi rafiki yake aulize, bwana, kwani kuna shida gani? Anambia bwana, yule bibi amepata changamoto kule ndani, kwa hivyo ameniagiza dawa. Lakini wakati anaongea hivyo, mlango unagongwa. Je, ni nani? Bwana, ile kuchungulia mke wake wa ndoa. Anaambia sasa tutafanyaje rafiki yangu, mke wangu anakuja. Anasema da, sasa hapa tumeshaharibu, kule kuna mgonjwa, hapa mke wako anakuja, tutafanyaje? Kweli bibi anaendelea kukohoma huku, ikabidi jamaa aje haraka amwelekeze, bwana, hapa kuna mke wangu anakuja, changamoto hiyo. Mke kafika.
Asema oh, shemeji Patrick asema shemeji bwana karibu, lakini hapa kuna taarifa mbaya. Anaambia taarifa gani? Ah, bwana rafiki yangu yuko juu huko ameumwa, kwa hiyo amenambia nikae hapa nimsubiri kidogo. Bibi anataka kupanda, anambia ah, nimekwambia kwamba rafiki yangu ni mgonjwa, kwa hivyo hataki kuona mtu wa sasa hivi, anamdanganya. Bibie hamuelewi, anaambia ina maana mme wangu mimi anaumwa alafu nisiende kumuona hivi? Una akili timamu kweli? Una akili timamu? Na kuuliza, hebu niache niende. Ile kumzuia akamlamba kofi, akamwambia hebu nipishe niende nikamwangalia huyo mme wangu anayeumwa. E bwana, ile kufungua mlango, Mungu wangu, anamuuliza hivi, unawezaje kuingiza mwanamke katika chumba changu hali ya kuwa wewe ni mme wangu wa ndoa? Jamaa anajitetea, bibi anataka fanya vurugu hapa, mpige yule aliyelala pale, anawaelekeza kweli kweli matusi. Kuna kitu anataka kukifanya lakini wanamzuia. Lakini wakati anamzuia wanamwambia mbona huyu bibie hapa chini kama amekufa? Bwana kweli bibie kama amekufa, yule aliyekuwa anakoroma pale. Itakuwaje sasa? Wanaanza kujadili hapa, jamani, ina maana tumeua na hii kesi tutaipeleka wapi? Dada akaenda kumsikilizia mapigo ya moyo, akagundua kweli amekufa. Wako hapa wanajadili sasa, tunafanyaje jamani, tunafanyaje? Wewe mwanamume wangu umewezaje kumleta mwanamke? Jamani anasema jamani, huu sio muda wa kunilaumu mke wangu, yule mwanamke ameshakufa, tuangalie namna ambavyo ya kuepukana na hii kesi, kwa sababu tayari mtu ameshakufa, lakini haya yote nimeyafanya kwa sababu yako, hauvai mavazi ambayo mimi nayahitaji. Ugomvi unatokea. Patrick anaamulia hapa, asema jamani, huu muda sio wa kupigana. Bibi akaanguka chini, amechoka, analia kweli kweli, taka kumpiga jamaa, ni maumivu maumivu kweli kweli, anaendelea kulia, lakini wakati analia, da bwana, kumbe ni ndoto, kumbe ni ndoto. Yupo kitandani, mme wake yuko hapa. Bibi anasema Mungu, naomba uniepushie na janga hili. Kama ingekuwa ni kweli hivi maisha yangu yatakuwaje? Na mme wangu jamani, nampenda. Ikabidi aende kumbusu mume wake. Atafanyaje sasa? Alichokuwa anakipigania ni sahihi, lakini asubuhi akaona tu hamna namna, ngoja tu nivae vile ambavyo mme wangu anapenda, kwa sababu isije likatokea kweli hili tukio likawa janga kweli kweli. Akaulamba, akapendeza, akavaa kimini kama jinsi ambavyo mme wake anapenda. Akajiseti vizuri kidogo. Jamaa anakuja anasema wow, kiukweli umependeza. Bibi kachukia kwa sababu alishaahidi kubadilika, lakini mume wake anamgea maneno matamu na kumwambia kiukweli, hebu geuka nyuma kwanza. Anasema wow, yani ukivaa hivi nitakupenda siku zote. Anambia basi niahidi iwe navaa ndani tu, nikitoka nje nivae vazi la heshima. Akamwambia sawa, kama utavaa ndani hivi alafu nje ukawa tofauti sio mbaya sana. Akasema basi nitashukuru sana, naomba niwe navaa vimini ndani peke yake, nikitoka nje nivae kiheshima. Da, ese penzi linatawala tena hapa, furaha inarudi mara baada ya bibie kuweza kumwelewa jamaa. Asubuhi hii hapa bibie ameachana manguo marefu, kavaa vichupi, anamletea chai breakfast mme wake. Anaambia mme wangu amka. Jamaa ile anaamka, da bwana toto limevaa vichupi vile vile ambavyo anavihitaji yeye. Anaambia oh my god, yani hapa chai kwanza weka pembeni, njoo hapa kitandani unipe raha. Anasema kwa nini? Anasema kwa sababu nimeshapata hisia kwa sababu yako. Na tujifunze pindi ambapo unaingia katika mahusiano na mtu, basi lazima ujifunze kumfahamu kwamba anapenda kitu gani na kitu gani hapendi. Inawezekana siku ya kwanza ambayo amekutongoza na kuanzisha mahusiano, kuna vitu fulani amevikuta kwako na vitu hivyo ndivyo ambavyo vimemshawishi hadi akakuoa. Sasa unapoingia naye katika ndoa alafu ukaacha kuifanya vile vitu ambavyo alikuwa anavihitaji tangia mwanzo, basi lazima atapoteza hisia kwako na mwisho siku mapenzi yanaweza yakavunjika kabisa. Umeona kuiona ndoa yako ni chungwa. Bwana, hili hapa ni somo na movie yetu fupi hapa inaishia hapo, lakini mwisho wa movie hii hapa ni ukaribisho wa movie nyingine kali ambayo nitakuja kuileta hapa. Kikubwa usisahau kusubscribe na pia weka comment yako hapo chini, tuambie umejifunza nini kutokana na kisa hiki hapa cha mapenzi, penzi zuri, penzi ambalo ndani yake kuna changamoto kama hizo hapo za mavazi. Jamaa alikuwa anapenda mke wake avae mavazi yale ambayo alimkuta nayo tangia siku ya kwanza alivyo mtongoza. Umeionaje? Weka comment yako, tusubiri video inayofuata.